Na nakukaribisha katika kipindi cha Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinakuja siku ya Jumamosi. Na leo hii basi tunaangalia nini ambacho kinatokea na tuna michezo takriban kama mitano ya ligi kuu. Kwa hiyo tutaiangalia pia hiyo na nini hasa kilichojitokeza katika magazeti kuanzia pale Jumatatu, na tuliahidi kwamba tutaangalia pia magazeti ambayo yamekuwa yameandika mara baada ya mpambano wa watani wa jadi Simba na Yanga kutoka Suluhu. Na hapa studio ninaye kama kawaida Jabir Mchokonozi na Hassan Bumbuli, Mwani Nyangasa na kilemba chake, hali kadhalika Lastek. Labda tukianzia na Lastek, karibu sana. Lastek, jina la Lastek najaribu kuliuliza Lastek ni jina la wapi? Original yake ni wapi? Maana siku hizi wazazi wa siku hizi wana majina, wanaenda kuangalia, wanaangalia tamthilia, wanaangalia Lastek.
Ili inaweza kuwa la Kigiriki. Sema halina S tu. Katogros nani halina S.
Hivi kwanza tulitamka vizuri Lastek?
Ni sawa, linaitwa Lastek, lina asili ya Kijerumani.
Kijerumani.
Ah.
Kijerumani. Sema sasa unajua maandishi ya Kijerumani saa nyingine yanakuwa na vi alama alama nini, kwa hiyo kwa Kitanzania Tanzania huwezi kuweka hizo alama.
Vidoti doti juu.
Ah.
Lakini original yake na vidoti doti.
Lakini asili ndio. Original yake ina vidoti doti.
Ah, mimi ningekuwa naweka.
Unajua enzi hizo za wakoloni, unakuta mkoloni anajuana na babu yako, anamwambia bwana babu yako bwana baba mzee fulani, mtoto wako akija muite jina langu bwana, au hivi na hivi. Kwa hiyo ilitokana na mambo kama hayo.
Okay.
Sehemu mnatokea Wajerumani walipita huko.
Walipita.
Ah.
Anatokea hapo, unatokea hapo?
Natokea Arusha huko.
Ah.
Haya, tunaye Lastek, yeye ni kutoka gazeti la kutoka kampuni ya TSN.
Yes, Tanzania Standard.
Ni Habari Leo pamoja na Sport, na yeye anahusika na pia mambo ya sport.
Habari Leo, Daily News, Sport Leo.
Tushakutana mara nyingi na Lastek.
Lile gazeti lenu silioni sana siku hizi, la zamani ile.
Lipo.
Sport Leo.
Sport Leo lipo.
Au mauzo yamepungua?
Hamna.
Lazima kama kuna Mwani, kuna Saidi Salum Pendeza.
Tulikuwa tunapata magazeti ya kwao lakini tunashindwa namna ya kukosoa tukiwa nao. Unaona, tunasema Habari Leo kichwa, unakumbuka tushasema Habari Leo kichwa chake chepesi mno. Habari Leo haiwezekani kawa chepesi mno.
Haiwezekani.
Anatetea Lastek. Okay. Wiki iliyopita tulikuwa tunasema kwamba vichwa vya habari vitaamka vipi, lakini kabla ya huko mimi na hoja yangu binafsi naileta hapa kwenu. Leo Manchester United inacheza
Tabu iko pale pale.
na Newcastle United.
Na Newcastle. James Park.
Yeah.
St James Park.
Lakini sasa inaonekana kuna kuti kavu kwa bwana Mourinho. Au wewe unasemaje? Wewe ni Liverpool.
Tusizungumze, wewe zungumza matatizo yenu ya.
Sasa mimi nataka kufahamu, labda Jabiru utanisaidia. Pale kuna ukakasi gani? Hawamtaki Mourinho au hawamtaki nani? Hawamtaki, kuna Pogba pale anaweka sumu.
Mimi nitawatupia hilo swali waandishi wa habari wa michezo ambao wote tunao.
Sisi tuanze na wewe mchokonozi.
Lakini mimi binafsi sio mshabiki wa Mourinho. Lakini kwenye hili la Mourinho mimi namtetea, niko upande wake. Unaiangalia trend ya timu, unaangalia baadhi ya wachezaji, unaona kwamba Mourinho alikuwa iko sahihi kipindi cha kiangazi kudai hela ya usajili. Mimi namsupport kwenye eneo hilo. Pamoja kuna watu wanaweka hoja nyingine kwamba sawa wachezaji wapo kama wakina Mata, wakina Mashio, lakini wengi wakina Sanchez wengi wamefika Manchester wamekuwa sio tishio. Ni sawa unaweza kusema hivyo. Lakini je, kama combination ya wachezaji wengine sio nzuri, unafanyaje? Kwa hiyo mimi niko kwa Mourinho, niko kwenye eneo ambalo kweli alipaswa kupewa pesa kwa ajili ya kufanya usajili. Na hasa kwenye eneo ambalo yeye alikuwa analing'ang'ania zaidi la upande wa defense. Sasa lakini kwa sababu tunao walili ambao wanasoma zaidi kwa tuletea sisi habari, na naona wameandika hata hapa kuhusu habari za Mourinho, na wamemweka leo kwenye sura, kwenye magazeti yao mengi ya ukurasa kule za michezo za Ulaya.
Mimi Kibonde.
Unaona kama hili leo wamemweka kabisa sura nzima.
Yeah.
Kwa hiyo labda watueleze, tukianza na Lastic, mnaona tatizo nini? Maana leo tumeanzia habari za hizi ambazo mmeziweka kwenye peji zenu za habari za Ulaya.
Mwani sitamuuliza kwa sababu Mwani yuko basi na anaomba leo Manchester ifungwe ili Mourinho afukuzwe. Nitamuuliza Hassan Bumbuli.
Ambaye naye ni Manchester.
Mi kwangu naona ni kwamba kocha ameshindwa kumudu chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji. Kwa maana yake kila kitu kimeharibika. Kila mchezaji mkubwa, kocha naye mkubwa, lakini sasa inapokuja swala la kucheza, kocha haingii uwanjani. Kwa hiyo hawezi kupata matokeo kwa sababu wale wachezaji wenyewe kama hawamtaki au wanaonekana kama hawamtaki vile. Kwa hiyo kwa kuwa kama hawamtaki, unakuta hiyo hali inakuwa sio zuri. Hata akiletewa wachezaji gani sasa hivi hawezi kubadilisha chochote. Lakini pia huyo kocha amekuwa akitumia gharama kubwa sana. Amekuwa akitumia gharama kubwa sana ambayo matokeo yake hatuyaoni.
Okay.
Hatuoni.
Kwa hiyo na wewe muungi mkono.
Siwezi kumuunga mkono. Mimi nafikiria hata akipigwa tu leo aondoke tu, kwa sababu hana faida yoyote. Tunaona makocha wengi tu kipindi cha sasa hivi usajili wanatumia gharama ndogo, unaona matokeo. Angalia Liverpool huko. Nafikiri unaweza kunielewa vizuri sema Liverpool.
Tumekuelewa kwamba ni Liverpool.
Aya, Mwani unasemaje?
Nimeambia sichangie kwa mawazo yangu nimereserve. Ila
Mwani toka wiki iliyopita yeye anasema anapata stress zaidi kwa ajili ya Mourinho.
Lakini mimi nafikiri kitu kimoja, unajua inafikia hatua, kwa sababu sisi kama waandishi wa michezo tumekuwa tunafuatilia michezo kwa ukaribu zaidi, tunaziona timu zinavyocheza, mifumo yake, aina yake ya wachezaji na vitu kama hivyo.
Okay, asante, tutakuja kwako, tutaweka mambo yako ili usikike vizuri. Haya ni mambo ya ligi na tutarejea kwako Hassan kuweza kupata mchango wako kuhusiana na mic yako haijakaa sawa. Tunajaribu kumtafuta pia Try Again leo hii, si ndio Mwani?
yeah.
Try Again tutajaribu kumtafuta. Kuna mambo mengi, kuna uwanja wa Simba watu wameona safisha safisha ikipita ya bwana Jabil, najua hujajua hilo, lakini wamepita pale uwanjani. Alafu pia kuna kitu ambacho kipo kwa kocha Masud.
Magazeti hayajatoa nafasi kwa leo.
Masud hajatoa nafasi, lakini mimi nimeona picha ya Masud Jumaa akiwa
Kuna gazeti limetoa nafasi moja hapa nimeona. Kuna gazeti hapa sasa hivi limetimia.
ametimia
Kuna gazeti limeandika hapa kichwa cha habari.
kwamba ametimia. Mimi kuna gazeti moja nimelizungushia picha tu ikopo Simba wakati wa Simba. Nimemwona bwana Masud kwenye pambano la nani, na anaonyesha kwamba bado anaipenda Simba. Au hujaona? Mimi nimemwona Masud kwamba anaonyesha bado anaipenda Simba.
Na mimi nimeona.
Kwa hiyo hizi nyingine zinazoibuka ibuka hizi tufikire kwamba ni story tu. Nani Hassan?
Naam.
Tulikutoa nani katika story yako ya nani?
Kidogo kidogo mambo ya mitambo, teknolojia.
Ya Manchester
Nilikuwa nazungumzia kwamba tunafuatilia michezo na tunaangalia, tunajua mifumo ya timu inavyocheza, tunajua aina ya wachezaji ambao inahitajika kwenye mifumo, lakini tunajua namna gani wachezaji fulani wakiingia kwenye timu wanaweza wakacheza. Sasa kwa jinsi ya usajili aliofanya Mourinho na matokeo anayoyapata, ndio ile kwamba msuli tembo, matokeo nani sungura. Unaweza ukaona anang'ang'ania kusajili beki na mfumo wake mara nyingi umekuwa wa kupaki basi. Manchester hawana mfumo wa kupaki basi kwa muda mrefu. Yaani hawautumii huo mfumo. Sasa yeye ni mtu wa kujihami zaidi. Nafikiri pia mbinu zimekwisha julikana almost dunia nzima, maana kaenda Chelsea kakwama pale, amechukua taji lakini msimu uliofuata amekwama, ameondoka, amekuja Manchester, of course kaleta yale mataji mawili, lakini tena sasa hivi mbinu inaonekana zishajulikana, amekwama. Kwa hiyo there's no way sasa hivi labda akae pembeni, waje watu wapya wabadilishe mfumo, kwa sababu haiwezekani tatizo liwe wachezaji. Ametoka Chelsea, tatizo wachezaji. Alivyoondoka yeye kaja yule jamaa akachukua taji na wachezaji wale wale.
Chelsea alikuwa na matatizo na yule doctor pia.
Ndio hivyo, mfumo ndio huo. Sasa tayari tushafika eneo ambalo nadhani mbinu zishakwama, akubali matokeo, apumzike, waje vijana wadogo, waje vijana wengine wenye mbinu mpya, soka liweze kuchezwa pale Old Trafford. Na wengi wanaamini kwamba juzi nilikuwa kwenye magrupu haya, kuna mtu mmoja akatuma dua ya kuiombea Manchester United. Anaiombea matokeo mabaya Manchester United, ifungwe na kwenye UEFA ije ifungwe mechi zake zote ili iweze kupata ahueni kwa kuondoka Mourinho. Sasa unaweza ukaona shabiki wa Manchester mwingine anaomba mjadala kwenye magrupu, jamani naomba nibishane na mashabiki wa timu yoyote ile kuhusiana na Manchester United. Wanampa hoja, tunabishana kuhusu nini? Kuhusu kocha, kuhusu uwezo wa timu. Yaani hata wale wa kubishana tu kuhusu Manchester moyo ushaondoka kwa sababu ya aina ya Mchezo ambao wako nao. Wanasema wanacheza vizuri lakini wanashindwa kufunga.
Okay.
Kwa sababu wako wana mind ya kukaba zaidi.
Hiyo iko ni tunapita pita juu. Lakini sasa tuje kwenye mechi ya Jumapili ile. Tuli discuss lakini hatukupata maoni mengineo. Jabil, Lastek, Mwani na Hassan. Mlionaje? Mimi niliona 50-50. Mimi binafsi naona 50-50 mechi. Mawazo yangu. Sitaki nikulazimishe mawazo yako. Mimi naona 50-50
50-50 nini?
mechi.
50-50 ndio point wamegawana.
Mimi hapa kimchezo, hata kimchezo naona 50-50.
Yeah, sawa 50-50.
Kwako.
Simba walideserve kushinda au kushinda? Na ilikuwa inajulikana kwamba Simba ina deserve kushinda mechi ya leo. Nafikiri unakumbuka hata baada ya kipindi tulizungumza Simba ilikuwa ina deserve kushinda, haikushinda. Kwa hiyo
Sasa ndio zile unajua Simba ina deserve kushinda kwa matokeo ya sisi huku mashabiki, matokeo yake siposhinda tunarusha mawe.
Ndio ile tukasema watu wasiende na matokeo yao mfukoni.
Yaani vigezo gani vilivyowafanya watu waamini kwamba Simba inashinda wakati Yanga alikuwa na matokeo mazuri mwanzo mpaka pale ilipofika?
mimi niliongea maneno fulani siku ile baada ya kipindi, na nakumbuka Gift Match alikuwepo, baadaye alinisupport. Nilisema kwamba ili Simba ifungwe leo, labda beki wa Simba adondoke akiwa na mpira au kipa akosee. Yani ilikuwa lazima itokee hivyo. Tunaamaga kwenye hoja, lakini hoja inakuwepo ya msingi. Ukiangalia Yanga sasa hivi, ukiifananisha na Yanga ya miaka miwili au miaka mitatu nyuma, ni Yanga tofauti sana. Na ni lazima watu hilo wakubali. Najua watu wengi wa Yanga walisifia, washabiki wengi wa Yanga wamesifia matokeo waliyopata, wamesifia kocha, lakini kwa Tanzania sitashangaa siku wakisema kocha hafai, ana uwezo, lakini ukweli uko vile vile. Mimi namsifia kocha wa Yanga kwa sababu toka ligi imeanza, kocha wa Yanga anaijua udhaifu wa timu yake. Na ndo makosa ambayo mimi naaminiki kwenye ligi yetu, makocha wetu wengi wanashindwa last take. Anakwenda kucheza na Simba, hajui udhaifu wa timu yake. Anakuambia tu Simba timu ya kawaida, au anakuambia Yanga timu ya kawaida, mechi kiisha kafungwa 5-0. Lakini alikuwa anasema mechi timu ya kawaida anaenda kucheza nayo. Kwa hiyo Zahera ni mmoja wa makocha ambaye anakuja kufundisha makocha wetu. Anaujua udhaifu wa Yanga. Na umeona hata alivyokuwa anaongea na waandishi wa habari, hata timu yake alivyoipanga, kaangalia timu anaocheza nayo, kaangalia timu yake. Leo mimi nilikuwa naangalia, nimeiangalia Yanga mechi zote tano. Yanga leo hawana mtu mwenye staili ya ngoma wa kusema atafanya defense line ya timu pinzani isicheze mpira. Na nyinyi mmeona defense ya Simba ilikuwa imekuwa relaxed siku ile. Mmeona dakika zote 90. Kwa sababu hawana mtu kama Ngoma. Umeangalia mechi ya Yanga Lipuli na Azam. Defense ya Azam ya Lipuli ilivyo struggle kumkaba Ngoma. Kwa hawana mtu kama huyo Yanga. Unaangalia Yanga. Yanga leo wanasifia watu wengi ma midfield, lakini angalia midfield yao. Angalia midfield kama ya Chama. Chama amekuja kutufundisha mpira, kuwafundisha mpira wachezaji wetu wa Tanzania. Sehemu Chama kucheza pasi anacheza pasi. Sehemu Chama ya kwenda na mpira kupunguza uwanja, kusogelea washambuliaji wake anafanya hivyo. Kila mtu anamuona. Mimi bahati mbaya nimemuona mechi mbili tu nimemuona Chama, nimemuona na Mbao, nimemuona na Yanga. Sijawahi, yani nilikuwa sijawahi kukaa chini kuiangalia Simba kwa sababu ya shughuli zangu, lakini nimeangalia mechi mbili tu, na Mbao na Yanga. Na naona nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaandika kwamba Chama ni mtu hatari. Kwa hiyo mimi namsifia Zahera na nawaomba sana makocha wetu wa Tanzania wajifunze kuangalia timu pinzani, kuangalia madhaifu yako wewe na kwenda kucheza na Yanga. Yanga wana nguvu sehemu gani? Wana udhaifu sehemu gani? Mimi timu yangu ina nguvu wapi? Ina udhaifu sehemu gani? Kwa hiyo na Zahera ataendelea ku collect point. Ukiangalia mechi na Mtibwa, Zahera ka collect point kwa ajili ya ufundi kama huo. Kaangalia kipindi cha pili, Yanga nafikiri mliangalia mechi na Mtibwa, ile mechi ilikuwa ya kwanza, nafikiri sio ya pili, ya kwanza. Kaja mechi na Stand, nafikiri mmeona. Kaja mechi na Coastal Union, wote mmeona. Ndio kaja mechi na Simba, imeonekana hivyo. Kwa hiyo mimi namsifia Zahera, naendelea kumpa credit kwa sababu anajua udhaifu wa timu yake, na ndio maana unaona anasisitizia anataka kuimarisha timu yake kwenye dirisha la usajili. Nimeona ameenda Kongo hapa, naona anasema anarudi na ubingwa, na amesema akirudi atakuja na mchezaji mwingine zaidi ya Shibi. Kwa hiyo anajua. Lakini mimi nilivyokuwa naitazama Yanga na nilivyoitazama Simba, nilikuwa najua kabisa kwamba ushindi wa Yanga nilikuwa najitahidi kufikiria. Lakini sio Yanga ya miaka miwili ambayo ningeweza kukaa nafikiri Yanga watashindaje. Najua hapa Yanga leo bado Yanga hawako vizuri kwenye baadhi ya maeneo uwanjani.
Na Philip, tukizungumzia labda kiufundi, maana Jabiri anazungumzia kama mchambuzi wa mpira. Tukizungumzia kiufundi kwenye magazeti yalivyozungumza baada ya mechi. Unajua kuna Kipindi cha Jumapili tulizungumzia kwamba mechi ya sare huwa ina siku moja au mbili, sio hatuuzi, lakini na siku moja au mbili za kujadiliwa zaidi kwenye magazeti ya Yanga na Simba, na ndio ndicho kilichotokea kwamba baada ya mechi ya Simba na Yanga Jumapili, Jumatatu ile ilivyoripotiwa matokeo, Jumanne watu wakahamia kwa Zahera, kafanya nini kafanya nini.
Amuzi.
Na nipongeze kwanza gazeti la Dimba la Jumatano ambalo sijui kama tunalo,
Tunalo nafikiri.
walimpata kocha
Wale?
walimpata kocha Zahera wakazungumza naye. Ingawa nilikuwa nina shida kidogo kwenye headline kidogo wahariri
Alizungumza pia mara baada ya mechi, alizungumza kama dakika 10 hivi.
nakumbuka, lakini nazungumzia yani kudadavua mchezo wenyewe kwa undani kabisa. Gazeti la Dimba walifanya kazi nzuri sana kumpata kocha mwenyewe kuzungumza kiufundi kabisa, ingawa ile headline haikuendana na content iliyopo ndani, sababu content ilikuwa imeshiba, lakini headline haikusisimua kuwavuta mashabiki kusema waichukue. Lakini ukiangalia uchambuzi uliofanyika kwenye magazeti baada ya mechi, utagundua vitu vingi sana ambavyo Jabili anavizungumza hapa. Waandishi wengi sana walivi-explore. Na tukio moja ambalo lilikuwa la kuvutia zaidi tukalifananisha na matukio mengine ni la mpira kuanza, Ibrahim Ajibu akapiga nje.
Napiga.
Ingawa sijaona kama kuna gazeti lilikwenda kwa undani zaidi wengine kusema ilikuwa siri nzito, ilikuwa hivi, unaona.
Lastek, ulipata bahati ya kumuuliza Ajibu?
Hapana, nilifuatilia mahojiano yake na moja ya magazeti. Anasema kwamba ilikuwa ni technique tu ya kuwatoa mchezoni wapinzani. Anasema kwamba kupiga vile labda wengine wakafikiria abu ushirikina au nini, kwa sababu anapoanza mpira kabisa watu wanajua kabisa atatoa pasi ambayo haiwezi kupotea.
Atapasia wenzake.
Yaani anaanza sehemu ambayo anaanza kwake. Kwa hiyo alipopiga moja kwa moja nje hivi, wale wanaanza kufikiria masuala ya ushirikina. Na ukiangalia mechi kama zile zinakuwa zinatawaliwa sana na vitu kama hivyo, imani hizo.
Imani hizo. Mwani, ulipata bahati ya kuongea na Ajibu?
Sikupata bahati, sikufanya interview naye kabisa, lakini nilikuwa nasoma wenzetu walivyokuwa wanaandika. It's true ni kwamba watu wengi walishtuka na ile style ambayo
Lakini ipo
ya ipo, lakini sasa nafikiri kwetu si mara kwa mara inatumiwa. Kwa hiyo Ajibu alifanya kitu ambacho kweli watu walishangaa, na baada ya mechi Simba ambapo ilikuwa haijapata matokeo, watu wote wakawa wamelihusisha moja kwa moja lile tukio la kupigwa mpira nje kwamba ilikuwa ni njama fulani ya
imani za
Unajua
kufanya kuzuia.
kishirikina.
hapo waandishi wengi walibezi kwenye tukio la mpira kuanza baada ya filimbi ya kwanza.
Imani za kishirikina.
Lakini kabla ya filimbi ya kwanza Said Ndemla alitoka ndani na mpira moja kwa moja, hakuangalia kulia wala kushoto, mpaka katikati ya uwanja akaupiga juu. Kwa hiyo nalo haikuripotiwa.
Na unajua performance watu wengi
Alifanya hiyo Ndemla.
Haikuripotiwa, unajua.
haikupotea. Watu wengi wakaijumlisha ile swala na performance ya Kakolanya.
Kakolanya
Kakolanya siku ile alikuwa man of the match kwa kweli, nampongeza sana, anachukua nafasi kama goalkeeper, unabidi uprove saa nyingine ubora wako, na kwa wakati huu sidhani kama kutakuwa kuna mtu anabisha kwamba Kakolanya alifanya mambo tofauti, alifanya kazi nzuri sana, mimi nampongeza.
Alifanya kazi kubwa.
Na hiyo imefanya kwamba amerudisha heshima yake Yanga. Kakolanya ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa katika, yes, alikuwa kipa watatu, na licha tu ya kipa watatu ni
alikuwa kipa watatu sijui.
Alikuwa na matatizo ya mishahara, sijui mishahara nini nini.
mchezaji alikuwa na matatizo ya mishahara, hakumaliziwa hela yake ya usajili. Kwa hiyo yani unaweza ukaconnect hivi vitu na matukio yale. Huenda labda vile vitu vya kutolipwa mshahara, vya kutolipwa hela yake ya usajili vilikuwa vinamdisturb, anashindwa ya kinamshusha
Mshusha morali.
Anashindwa kuperform.
morali. Sasa nafikiri sasa hivi yupo katika hali nzuri na umeona ile fomu yake imekuwa nzuri sana. Na
Mpaka goti limepona.
Ulipata bahati ya kumoji baada ya mechi au baada ya siku mbili ya mechi?
mimi siku ile ile ya mechi nilipata mahojiano yake, nilituma waandishi wangu kwa sababu ilikuwa ni lazima nipate story ya Kakolanya. Na kama unakumbuka mimi kwenye matokeo japo tuliandika nilisema ni mtu na nusu.
Wamefekele nalitafuta ile kumbe umelichukua bwana.
Hapana, mimi nimelikuta hapa, sijalichukua.
Kakolanya?
Kakolanya mtu na nusu.
Mtu na nusu.
Ulikuwa na maana gani?
Ulikuwa na maana gani?
Unajua watu wakikukubali, mfano mimi nakukubali Jabiri, nitasema nikiongea na Hassan hapa, Hassan Jabiri mtu ujue. Sasa ile mtu na performance yake nikamuongezea na nusu.
Kwa hiyo mtu kakamilika, alafu ana nusu nyingine.
Afu na nusu nyingine yani.
Kwa hiyo alikuwa kuna sura nyingine pembeni hapa ya Kakolanya.
Sasa hiyo Jabiri hiyo Jabiri unafanya wewe eti.
Na ukiangalia magazeti mengi yalitoka baada ya mechi ni ilikuwa ni Kakolanya, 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 kwa sababu ile performance ilikuwa ni good performance. Amecheza vizuri, amefanya mambo makubwa kwa kweli, na imani sasa hivi atakuwa ndio muhimili wa Yanga. Tofauti na msimu uliopita alikuwa anaaminika Youth Rostan, lakini sasa hivi ni Kakolanya, Kakolanya, Kakolanya. Amewapa raha Yanga.
Na
Unajua kitu kimoja ambacho nafikiri ni muda sahihi kwa vilabu vingine na mabenchi mengine ya ufundi kujifunza. Na hili jambo mimi huwa nalilalamikia sana kwa vilabu vya ligi kuu. Na ligi daraja kwanza mara nyingi nafuatiliaga mechi kwenye magazeti. Sinaga, yani sijapataga nafasi ya kwenda uwanjani kuangalia ligi daraja la kwanza. Yaani leo Yanga ungeweza kumwacha Kakolanya wakasema alishindwa Yanga. Lakini ungewauliza kacheza mechi ngapi ambazo zinaonyesha kwamba kweli ameshindwa, wasingeweza kukupa idadi ya mechi. Tuna tatizo hilo la stick, nyinyi ni wahariri mnajua. Yaani mchezaji anaweza kusajiliwa. Kwa mfano sasa hivi nakupeni mfano ambao utatokea. Marcel Kaeza kafunga Majimaji, tumejua kabisa alikuwa mtu wangapi Hassan kwenye chati ya ubora ya magoli. Ukiachana Okwi, alikuwa Okwi, John Bocco,
wanne Boko, alafu
kuna mmoja hapo
Kama 6 7 hivi.
Alikuwa
alikuwa kama wanne hivi au wanne au tatu.
hapana, alikuwa wanne. Wanne.
Kwa sababu alikuwa na magoli 14 nafikiri au 10. Okwi kafunga magoli mangapi? 17.
20 ngapi?
Alikuwa na magoli 14 Marcel Kaeza.
Hapana, hajafika 20. Sio kama sio 16 Okwi. Okwi alimaliza na hisi na 16.
Eh? 16. Basi nafikiri alikuwa na 13 12 hivi Maeza.
Yes.
Sasa leo unaona ligi imechezwa. Unaangalia dakika ambazo anapewa Marcel. Nakupeni nyinyi wahariri kazi. Anapewa anza kucheza Simba. Kuna watu watamhesabia sijui mechi za kirafiki, lakini kumbuka huyu ndio mchezaji ambaye alikuwa hapa. Okwi alifunga magoli 20.
20.
Marcel Kaeza nafikiri alifunga magoli 14. Nakumbuka maana yake nilikuwa naangalia dili ya mwisho. 14 hivi. Alifunga magoli 14 Marcel Kaeza. Fikiria Majimaji ya Songea anafunga magoli 14 walili hapo. Anafunga magoli 14. Leo yuko Simba.
Hachezi.
Yule siku watu watakwambia bwana huyu kashindwa. Lakini utauliza watu kacheza dakika ngapi? Yaani toka kaja Simba kacheza dakika ngapi? Mechi ngapi kacheza full? Mechi ngapi kacheza dakika chache?
Na hiki ndio kitu ambacho nakumbuka
Na
Sasa ndo kama Kakolanya. Kakolanya ukiangalia, ukitafuta rekodi yake kabla ya mechi ya Yanga na Simba, ukitafuta rekodi yake mechi ngapi kacheza kwa dakika ngapi? Ungeona zilikuwa chache sana, lakini angeweza kuja kuacha watu wangesema ah, alishindwa. Akashindwa kacheza mechi ngapi?
basi hii ndio maana ya watu saa nyingine wanakuambia Simba na Yanga zinaua vipaji vya wachezaji. Kwa sababu kama Marcel sasa hivi hajapata nafasi ya kucheza, ina maana mwisho wa msimu wakati wanaangalia kufanya vizuri kimataifa zaidi au katika msimu unaofuata wa ligi, Marcel ataonekana hana faida, ataondolewa. Lakini ataondolewa, mimi napata mfano wa Dilunga. Dilunga alicheza Yanga. Yanga wakamwacha. Kaenda Mtibwa akarudisha kiwango chake. Si unaona tena anaonekana lulu. Kwa hiyo yale yale. Kwa hiyo story ya kwamba Simba na Yanga zinaua vipaji vya wachezaji haitaisha midomoni mwa wapenzi wa soka. Kwa sababu ya hii haya unayozungumza Jabir.
na unajua Jabir,
Kwa sababu unajua kuna mchezaji anaweza kutoka timu, anatoka timu kama Majimaji au anatoka timu kama Ruvu Shooting, anakuja Simba. Wote kwenye akili ya kawaida, hata nyinyi wahariri mnajua tayari hivyo ni vilabu viwili tofauti. Kule inawezekana alikuwa anacheza bila pressure, kwamba wewe unacheza hapa bila pressure, na anajua kabisa mimi nacheza hapa bila pressure. Anakuja Simba ni timu ya pressure. Kwa hiyo unaona kabisa ni wajibu wa watu sasa, kama anavyosemaga Ezekiel kwamba kuwa na psychology na nini, kumwambia yule mchezaji. Kama mlivyowahi kusema kwamba Salamba toka amekosa ile penalty siku ile kwenye Simba Day, yani hata akiingia kucheza unamuona.
Kapoteza umaarufu wake.
Lakini sasa unaweza kuja kusema mwisho wa msimu kwamba bana Salamba bana hana uwezo, ndio maana tumemwacha, kashindwa kuthibitisha.
Cheza.
Kweli?
lakini hii ndio ile tunasema inaleta athari pia, tena athari hasi kwenye timu ya taifa. Kwa maana kwamba tuna wachezaji ambao ni cream, tunawaona wanacheza Majimaji wapi wapi wapi. Hawa wanachukuliwa na Yanga na Simba wanakuja hapa, alafu Yanga na Simba tunakutana na wale professionals wao wamewatoa Kenya, Uganda, wapi wapi. Kwa hiyo hawa walio wa kwetu hawapati nafasi ya kuperform. Kwa obvious timu ya taifa inakosa mchango wa hawa, kwa sababu kocha hawezi kumuita mchezaji ambaye yuko bench, na akimuita ambaye yuko bench tutalalamika. Ndo kawaida yetu. Na ukiangalia Maximo, wakati alipokuwepo Maximo, nakumbuka mwani rafiki yake sana Maximo. Maximo alikuwa anasema ili Tanzania tuwe na wachezaji wazuri sehemu ya mbele, sehemu ya katikati, lazima hawa wachezaji wapate nafasi ya kucheza kwenye klabu zao, hata kama sio Simba na Yanga.
Na alikuwa anasisitiza sana.
Na unakumbuka alivyokuwa anawapush Ngasa na Jerry Tegete kucheza, kwa sababu anasema hawa wana vipaji, naona wanaweza wakawa wazuri zaidi kwenye timu ya taifa, sio leo tu, hata hapo baadaye. Lakini kama kocha wa Yanga anang'ang'ania kuwapanga wachezaji wa kimataifa kila siku, maana yake timu ya taifa hii haitaweza kuperform vizuri, kwa sababu hawa wachezaji ambao tunawategemea wao kuja waje kuwa wazuri hawachezi, hawapati mechi za kucheza kwenye timu zao. Wakija kwenye timu ya taifa ndio inakuwa mechi yao ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo wanavuruga. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hicho unachokisema Jabiri, hawa tunaowategemea sasa hivi Wakija kwenye Simba na Yanga ndo wanakalia benchi. Nakumbuka tulikuwa tunalia mbadala wa Cannavaro, mbadala wa Kevin Yondan timu ya taifa, kwa sababu hawa watu walikuwa wana Cannavaro ishatoka, Yondan anaelekea mwishoni. Salim Mbonde nakumbuka kutoka Mtibwa, center half yule, tulikuwa tunasema huyu ndio center half sasa anakuja kuziba hii nafasi. Lakini angalia alivyoingia Simba, yuko wapi? Umeona? Kaingia Simba pale, kacheza mechi mbili, sijui kapiga vibaya, kaumia.
Kaumia,
Haya, mpaka sasa hivi haonekani tena. Na unaona kabisa Yondani timu ya taifa pale anahitaji mtu kwa sababu tayari Yondani umri umekwenda na anaelekea kustaafu.
umri umeenda.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Haya, twende kwenye magazeti ya leo ambapo last.
Philip, yani kabla hatujamaliza nilikuwa nataka nigongee msumari hapo kwenye wachezaji ambao wanaenda Simba wanapotea. Unajua tunakuwa tuna observe kwamba hizo klabu zinawasajili hao wachezaji kwenda kuwapoteza, lakini wale wachezaji wenyewe wanaenda huko wanajua, je, tunaenda kupata nafasi? Unaona, kunakuwa kuna changamoto sana. Mchezaji unatoka maji maji, unakutana, unaenda Simba unamkuta mfungaji bora yupo, unakutana na mchezaji labda wa kimataifa wawili watatu ambao yani kwa hali ya kawaida unaona kiwango chao kimekuzidi, lakini sasa ukiangalia unakuta ni wewe mwenyewe uende kule labda na malengo labda ya kwenda kuvuna fedha uondoke.
Maslahi.
Niliwahi kuambiwa na mchezaji mmoja ambaye aliwahi kutua Yanga, mchezaji mzuri sana, aliwika kwenye klabu hizi nyingine hizi.
Nyingine.
Alipofika Yanga kule alikuwa akaja akawa kama rafiki yangu kabisa. Akaniambia, bwana kaka, mimi niko pale nipate langu ya usajili, nilipe mshahara, maisha yangu huko endelee. Wakiniona mpaka dirisha dogo nimechoka, sipati nafasi, wanitoe, mimi niko tayari kuondoka, lakini nishapata hela usajili. Na niwahi kumuuliza pia kuna kiungo wa zamani wa Yanga anaitwa Akida Makunda. Akaniambia klabu ya Simba na Yanga ndo klabu ambayo mchezaji unaweza kwenda ukaweza kujenga maisha, ukajenga nyumba, ukatengeneza maisha yako mengine na ukaendelea na maisha.
Ukaendelea na
Hata ukitoka pale tayari ulishajenga nyumba. Hauwezi kujenga nyumba ukiwa majimaji ambayo pia inahitaji kila siku michango na nini, vitu kama hivyo. Kwa wachezaji wengi wanaenda tu pale kwenda kupata hiyo hela, basi maisha yaendelee, lakini sio kwa ajili ya viwango.
mfano kwa wakati huu ukimweleza Salamba kwamba hapa unaua kiwango hakuelewi.
Kuelewa.
Ana gari pale Crown ile.
Okay, tuje kwenye magazeti ya leo Mwani. Naona bado magazeti ya leo, kwa mfano Mwananchi wana mwanzo wa mwisho wa Mourinho, bado stori yake bado inazidi kumwandama. Na magazeti mengine atanisaidia Jabil hapa. Alafu hii ikiwa ni gazeti ambalo pia limemwandika kuhusiana na Mourinho na mwelekeo wake kabisa katika timu yake. Anacheza na Newcastle United, lakini katika kambi bado haikujaa vizuri. Lakini tukiangalia katika magazeti ya kimichezo sasa, mfano hili gazeti la Bingwa, Yondani atoa simulizi, hili kupo sio la leo, lakini ni miongoni mwa magazeti ya wiki hii. Mo awatia kiwewe Yanga, kwa maana kwamba
Kiwewe gani Mwani? Maana Mwani ni kwake.
Asome kidogo.
naambiwa nagusiwa hapa ni ujenzi wa kiwanja.
Yeah.
Sasa si Yanga pale,
Ah, isome.
Ambapo ametubrief hapa kwamba tutaangalia maendeleo ya ujenzi wa uwanja.
si Yanga pale, Yanga wana nani pale?
Wana nini?
Nini ile Yanga wana
Elezea vizuri basi. Yeah. Hata kueleza hiyo tena Philip hutaki.
Kifusi.
Kifusi.
wana kifusi Yanga pale.
Yaani Philip Kifusi umekisahau.
Tena jana Philip acha roho mbaya. Eleza vizuri sio kwa sababu watu watakusikia.
Okay. Tukipo tunasema ile ya Mo awatia kiwewe Yanga, ukurasa wa pili. Tunakwenda Mo awatia kiwewe Yanga. Siku moja baada ya bilionea Mohamed Dewji Mo kuanza hatua za awali za ujenzi wa uwanja wa Simba uliopo Bunju, Dar es Salaam, Yanga wamepatwa na kiwewe wakiamini hilo ni pigo kubwa na fedhea aina yake kwao.
Okay.
Ni uwanja.
Ah, kwa hiyo ule swala la watu kuona yale magreda na mbudu zimeshafika pale kwenye container zipo.
Wameweka mpaka fedha.
Kwa hiyo upande wa pili kule Jangwani wakawa tayari na kiwewe.
Naam.
Ya, ukiona hiyo na nani, kwa sababu ukiangalia gazeti la Mwananchi la Ijumaa wanasema TFF yazitishia nyau, afu hiyo nyau wameifungia Simba na Yanga. Hii ni kwa maana kwamba
Club license.
Club license.
club license, club kwamba
Club license.
Yeah, nimeona Lloyd Nchunga akisisitiza jana.
hazina viwanja, sijui hazina nini. Unaweza, nimesoma hii story. Na hii ndio ambayo nasema kwamba
Lloyd Nchunga ndio chitu wa kamati ya club license.
Lloyd Nchunga ndio mwenyekiti wa ile kamati. Sasa wamesisitiza kwamba kufika Msimu wa dirisha dogo klabu zote lazima ziwe zimekamilisha mambo ya club license angalau kwa nusu, na club license inatakiwa hiyo na wafanyakazi walioajiriwa, afisa habari, timu ya wanawake, timu ya vijana, viwanja.
Dirisha dogo angalau kwa nusu. Timu ya wanawake
Sasa ukiangalia klabu zetu hizi mbili, Simba na Yanga, bado ni klabu wa Azam pekee katika klabu kubwa na nani.
Lloyd Chunga yule kiongozi wa zamani wa Yanga.
Yes, alikuwa mwenyekiti aliyetolewa na
Yes. Ndio mwenyekiti wa kamati hiyo.
Naam.
kigodoro.
Baada ya 5.
Unakumbuka baada ya hivi kwa baada ya tano ile akatolewa na kigodoro, ilipigwa taarabu safi kabisa na watu.
tano Mdina
Na ya, kwa hiyo nafikiri
Naambiwa kwamba mpaka sasa ni Azam na Alliance imekizi hiyo ya mambo ya Lloyd Nchunga.
Vilabu vingi bado havina uwanja wao.
Vilabu vingi kama Yanga wao walisema hivyo kwamba hawana uwanja, lakini wakachukua uwanja wa Uhuru, sijui uwanja wao, yani hivyo.
Uwanja wa Uhuru Yanga.
Sasa ndio hivyo kwa sababu sio kwamba lazima uwe na uwanja wako wa kujenga.
Angalau wa mazoezi.
Angalau wa mazoezi, no, angalau uwe na uwanja unaomiliki, kwa maana kwamba huu uwanja sisumbuliwi na mtu yoyote, nimeulipia labda miaka miwili au ndio maana Yanga walilipia uwanja wa Uhuru kipindi kile, kama unakumbuka. Yalivyoanza haya mambo sasa yakapotea tena hapa, yameibuka tena sasa hivi.
Kwa sasa Simba kwa mfano uwanja wao umekamilika, mchezo utachezwa Bunju.
Yani
Kwa maana ya uwanja wa mazoezi.
Uwanja wa mazoezi
uwanja wa mazoezi, yani kwamba tayari tunajua kwamba klabu ina uwanja wake mazoezi ni huu.
Uwanja wa mazoezi.
Yanga wanao wakaunda pale, wanaweka vizuri.
Lakini Simba na Yanga nini nini uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa.
Wanauweka vizuri uwanja wa Kaunda sasa.
Leo Mwani, wiki hii umeandika habari nyingi sana. Kuna hii habari ya Masudi Juma yametimia.
Hii nimezungushia hapa. Huyu ni Mwani.
Ni Mwani bingwa. Imekuwaje Masudi Juma ametimia? Amepewa mkataba mpya Simba au imekuwaje? Amethibitishwa kuwa kocha mwingine, kocha mkuu au kocha msaidizi?
Lakini ngoja Mwani kama hujaanza nani Jabil. Mimi nimefurahi sana. Wanasema teamwork ya Masud Juma. Japo kuna mambo ya sintofahamu kuhusiana na yeye kuwepo Simba la, lakini kwenye pambano la Simba na Yanga alionekana yuko fronti. Yani alionekana yani yuko anaunga mkono chochote pale. Unaona pale kosa kosa akaamka. Anashangaa ile ni style yake ya kujidai. Samahani lakini.
Masudi siku zote huwa na mbwembwe.
Au ile ni namna
Na ana midadi yule jamaa, yani ana
Ana historia hiyo.
Midadi nilikuwa natafuta neno midadi.
historia hiyo ya midadi. Ana historia ya midadi, mzuka tunaita watoto wa mjini.
Kwa hata akija Yanga kwa mfano, sisemi kama naenda Yanga. Kwa mfano akienda Yanga, kwa hiyo naye ule mzuko utakuwepo tena.
Tena utazidi sasa, si atakuwa na mbavu? Kwa sababu kama ulikuwa unashuhudia clip za Masudi wakati yuko Rwanda katika timu aliyokuwa anafundisha, ulikuwa unaona saa nyingine hadi anakaa chini, anasimama, anafanya hivi, yani unamuona.
Ngoja kwanza.
anamwaga chozi timu
Ngoja Rasket. Huyu asituache tu hivi hivi. Maana anasema atakuwa na mbavu. Maana yake akienda Yanga atakuwa kocha mkuu au sijaelewa.
Sasa huku si anabanwa banwa inavyoonekana.
Kwa hiyo Yanga atakuwa kocha mkuu au
Mimi sijasema hayo mambo, sasa usinishe maneno.
Sasa unasema huyu atakuwa na mbavu. Tuelewe.
Jana
Sasa yametimia nini?
Ukisoma hiyo story hapa, kukiwa na taarifa, paragrafu hiyo ya kwanza anasema kukiwa na taarifa za ndani zikidai kwamba kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera tayari ameshatuma ndoano kwa Mrundi. Yani kama vile kocha wa Yanga ameshatuma ndoano kutaka kumchukua Zahera kuja kuwa msaidizi wake
Katuma ndo
Masudi.
au
kwani pale Yanga pale kuna kocha yule nani yule nani
kuchukua Zahera, kuchukua Juma. Oh.
Oscar Mwandila.
Mwandila.
Lakini kumbukeni yule Mwandila sio msaidizi, ni kocha wa nani? Wa viungo.
wa viungo
Ni kocha wa viungo.
Ni kocha wa viungo yule.
Kwa Yanga ina kocha msaidizi.
Kwa hiyo kuna tofauti, kuna kocha msaidizi, kuna kocha wa viungo na kocha wa golikipa na makipa.
Kwa mfano sasa hivi ukiangalia kocha wa Yanga ameenda timu ya ataenda timu ya taifa, si ndio?
Kashaondoka.
Ishaenda.
Ashaondoka.
Ya, ameenda kwenye timu ya taifa ya Kongo.
Na kocha yule Mwandila yule naye yuko kwenye timu ya taifa.
Sasa hivi amebaki Mwandila peke yake na Pondamali.
Hapana. Ndio atakuwa kocha ya mechi ya kesho.
Mechi ya kesho Jumapili.
Yeah.
na ndio maana
Nijua ni naye ni kocha msaidizi huko Zimbabwe. Wakati mkizungumza hayo ya makocha, lakini Masud na Dewji wateta kwa saa 2, gazeti la Mwana Sports imeandika
Yeah, hajaenda.
La leo.
hivyo. Aha.
La jana.
Okay, la jana. Tutarudi kwenye hiyo picha ambayo tumeiona hiyo ya kimuemue cha nani cha Masud. Lakini ukiangalia gazeti hili wanasema kwamba Masud Dewji wateta kwa saa 2. Nini baada ya hapa? Mwani kupata hii?
Ndio nilichoandika kwamba kuna hati hati.
Nimelicheki.
Yeah.
Okay.
Wanasema kwamba wameteta na chanzo ambacho Mwanaspoti amekitumia, wanasema kwamba ni swala la mkataba.
Okay. Tumempata try again. Last tumempata try again. Try again, kama unanisikia karibu, najua unanifuatilia, unatufuatilia kipindi cha Kurasa. Karibu tena katika weekend hii. Try again. Kama unanipata try again. Tunakukaribisha katika mjumuiko huu Wa kipindi hiki cha kurasa za mwisho. Okay, wakati tunamsubiri Try Again kukaa sawa, tutazidi kuzungumzia hilo. Labda tungeonyeshwa sasa ile picha ya uzalendo wa Masud, alafu tukashare hapa jamani. Hata mimi nikiona hivi anaondoka siwezi kukubali.
Lakini kumbuka tu kwanza makocha hawanaga uzalendo. Yaani kocha anakuwa na uzalendo na timu anapoifundisha tu.
Hiyo hapo picha.
Kwa hiyo yawezekana ile ni kwa sababu yuko Simba.
Unaona? Unaona? Bana, nataka kuvunja pale.
Na ukikumbuka siku za karibuni alihojiwa Masudi anasema kwamba yeye sio shabiki, yeye ni mfanyakazi. Anakuja kufanya kazi. Kwa hiyo matendo yake yote sio ushabiki
Kwa ana ushabiki.
Mimi nafikiri kesho kutakuwa kuna headline fulani fulani hivi kuhusu Masudi Juma.
shabiki kwake.
Na leo Simba anacheza na Africa Lyon saa 1.
Kwa hiyo kesho
Tutaangalia kwenye benchi
Mimi nataka sana
Na mazoezini hajaonekana
kuna nani. Mazoezi hayajulikani.
nataka sana.
kwa hiyo kesho tusubiri magazeti ya kesho, afu naomba magazeti ya kesho.
Mkataba wake na Simba unaisha lini?
Nilikuwa miaka 2, kwa hiyo tukipiga mahesabu sasa ukavunjika saa yoyote.
Mkataba wa kocha si huo unaweza ukavunjika saa yoyote.
muda wote.
Jabili vipi bwana?
Miaka
Na mimi nataka
Mchezaji
2 bado.
sana
ndo
Miaka miwili bado?
tumpate Try Again kwa sababu
Bado alikuja Oktoba mwaka jana, Oktoba 19 mwaka jana ndo alisaini mkataba.
Ndio kwanza mwaka.
Hapana, hakuja Oktoba 19, alikuja Januari.
Alisaini mkataba Oktoba.
Januari ilikuwaje? Si alikuja Januari Masudi kutoka Burundi.
Labda kuanza kazi Januari.
Kabla kuanza kazi.
Simba ilivyotolewa na nani? Ilivyotolewa na Green Warriors.
Warriors.
Si Januari ile? Wakati Omogo hayupo.
FA.
Omogo karudi ndio kaja kwenye FA yeye.
Alitoa
Si ndio kaja na Masudi?
mkataba alisaini.
Anyway, ngoja tutamuuliza Try Again.
Yaani ile miezi 6 yote alifanya bure au hakuwa na mkataba?
Tutamuuliza Try Again. Tunamtafuta Try Again, tutamuuliza Try Again ni Oktoba
Na mimi
Labda alikuwa amefanyiwa booking kwanza.
ama ni Januari.
Booking.
Ilikuwa booking labda.
nataka sana tumpate Try Again at
Naambiwa kwamba alisaini mkataba Oktoba 19 mwaka jana.
It was October.
Kwanza kazi ndio hayo.
Kwa hiyo ile alivyokuja ile Januari yote hakuwa na mkataba.
Oktoba 19 alisaini.
Baada ya kumtimua Mayanja.
Umeona eh? Kwa Lastic iko sawa, lakini sasa kwanza kazi ndio hayo mambo ya Green Warriors kuifunga Simba.
Warriors.
Ndio maana isiwe tabu, anza moja kwa moja. Au unasemaje wewe mwana?
Sawa. Mimi nataka sana tumpate Try Again, atuondolee hiki kiwingu
Try Again atatuambia, atatueleza.
Sasa hayupo au?
sababu tukimpata kwenye simu ina maana kwamba bado yupo, bado ana nafasi kidogo ya kuzungumza ya mambo.
Okay. Kwa maana bado uchaguzi haujafanyika. Bado mwenyekiti. Okay.
Sababu usiku jana nilikuwa nasikia Masudi ametimuliwa na nini, kwa hiyo nataka sana
Bado hajakabidhi kijiti.
Kwenye social media ilienea.
nimpate. Ehe, na nafikiri sisi tulitoka na story hapa kama hiyo unavyoona yametimia. Jana Try Again nimesikia alikuwa anazungumza na Masud. Kwa hiyo hebu mpigie tumpate.
Mimi tutamuuliza. Try Again, Try Again, habari za wakati huu Try Again.
Salama.
Try Again.
Ndio, habari ya sasa hivi.
Unanisikia? Tumekutafuta kwa mara nyingine tena leo hii. Tunataka kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na yaliyoandikwa katika magazeti. Wewe umekuwa mdau mkubwa sana, kwa hiyo hatuwezi kuacha hivi hivi. Vipi kuhusiana na Masud, kocha Masud, tumtegemee? Maana tunaambiwa jana hakuwepo kwenye mazoezi. Leo tumtegemee kwenye mechi angalau ya usiku ya saa 1 dhidi ya Africa Lyon?
Kwani mtu kukosekana kwenye mazoezi inawezekana na dharura?
Na jinsi ambavyo mazingira.
Kwanza habari ya sasa
Naam.
hivi. Maanake naona mjadala umekuwa mzito hapo.
Habari ya sasa hivi kwema, najua kuna vitu vingi sana
Naona mwani ana kimuhemuhe.
kuna giza limezunguka kuhusiana na kocha. Kwa hiyo watu wanakuwa na kimuhemue, Try Again. Hawalali.
Labda niseme tu ni kweli kumekuwa na majadiliano ya hapa na pale kwa sababu kuna hali ya kidogo ya kutokuelewana kati ya mwalimu na msaidizi wake. Sisi kama viongozi tumekuwa tukijaribu kuweka sawa, lakini kwa jinsi hali inavyokwenda haielekei mwelekeo mzuri. Kwa hivyo ni vigumu kusema hayo ninayopenda kuyasikia kwa sasa, lakini kadri dakika na masaa yanavyokwenda nafikiri tutatolea maelekezo.
Mwani
Nakuwa nimekuridhisha nadhani. Yes.
Ni majibu ambayo yametunyong'onyeza.
Yametunyong'onyeza.
Unaona?
Maana yake ndio kwa heri.
Oh, jana alisemekana alikuwa na kikao wewe na Masud. Hali ilikuwaje labda na
Wale ni wako chini yangu, kuwa na kikao nao ni kitu cha kawaida.
Kuwa na kikao nao ni kitu cha kawaida. Hata mwalimu nafanya nao vikao, hata wachezaji, hata managers na madaktari nafanya nao vikao. Hiyo ni hali ya kawaida. Kwa hiyo hiyo isiwashtue sana.
Sawa. Kwa hiyo nini hatima ya Masudi sasa?
Nimesema hatima ya Masudi sio njema sana, lakini kadri dakika na masaa yanavyokwenda tutatolea maamuzi hapo baadaye, kwa sababu tunajaribu kufanya jitihada za mwisho kuweza kuona tunaweka sawa hali hii.
Lakini try again, wakati wa pambano la Simba na Yanga tumemwona Masudi akiwa anaonesha ana nguvu na hali na timu. Imeshindikana kabisa kukaa kama uongozi kupatanisha kati ya kocha Masudi na Patrick, wakarudi wakakaa katika meza moja na kufanya kazi.
Nadhani hata kuwepo pale ilikuwa ni jitihada za uongozi, na tumefanya mambo jitihada kubwa kuhakikisha hilo halitokei, kwa sababu tunahitaji mshikamano, tunahitaji umoja, tunahitaji kuungana nguvu kuhakikisha kwamba Simba inakwenda mbele. Lakini yako matatizo ambayo tunajaribu kuyashughulikia kuweza kuokoa hali hiyo, lakini jitihada hizo zinaonekana kama zinaendelea kugonga mwamba.
Haya basi, tunaamini kwamba utazidi kutupa taarifa. Kuna Lastech pia kutoka gazeti Habari Leo. Lastech,
Mimi nilitaka kufahamu kutoka kwa Try Again.
Naona Juma Jabira anasikiliza kwa utulivu, anatafakari.
Try Again, mimi nilitaka kufahamu labda pengine baada ya hali ya Masudi Juma kuwa haipo vizuri kwenye timu, pengine labda mmeshaanza kwenye michakato ya kuweza kumtafuta mrithi wake, kwa sababu kama hali inaenda kuwa mbaya zaidi hivi, inaonekana lazima muwe tayari mna mbadala wa kwake wa kuweza kujaza hiyo nafasi ili kuweza kumsaidia coach Patrick. Pengine labda hatua yoyote mmechukua, labda mtueleze kidogo.
Sasa hizo labda niseme tu ni taarifa za baadaye zaidi, kwa sababu taarifa rasmi bado. Labda niseme ni taarifa za ndani, na mipango hiyo kama ipo basi itakuwa ni mipango ya baadaye, lakini kwa sasa tunaendelea kufanya jitihada ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda.
Lakini Try Again, mimi na swali moja hasa. Nini hasa tatizo kati ya Simba na Masudi Juma? Maana unajua tunapiga piga tu pembeni. Hasa chanzo cha matatizo ni nini? Maana ni kocha mzuri, tunaamini anaweza kufanya kazi vizuri. Tatizo hasa ni nini? Maana huku huyu anasema, huku anasema. Sasa wewe kama kiongozi unaweza ukatuweka wazi hapo.
Na tatizo sio kwamba la msimu huu kama unavyosema, niongezee kwa Hassan. Hata alivyokuwa Lechantre tuliona kulikuwa na matatizo.
Kuna
Yeah.
Kwa hiyo hebu tunaomba uleo tuweke wazi na uwaweke wazi watazamaji wetu na wanaoangalia kipindi kwamba tatizo kubwa ni nini kati ya Masudi na Simba au Masudi na hawa makocha.
na makocha.
Maanake kulikuwa na Lechantre, sasa hivi ni Patrick. Ni tatizo ni nini? Ni tatizo kati ya Masudi na uongozi wa Simba au ni tatizo kati ya Masudi na hawa makocha?
Labda nikwambie matatizo hayo yamekuwa yakijirudia toka Omo, the same, Le Chancel, the same, Patrick, the same. Masudi hana problem yoyote na uongozi, hana matatizo na wachezaji. Kunakuwa na tofauti za hapa na pale kati yake na mwalimu mkuu. Sasa sisi kama viongozi tunafanya jitihada ya kurekebisha hayo. Nimeona swali hapo ananiuliza kwamba nini hasa tatizo. Nikisema nini hasa tatizo kwa sasa, wakati jambo hili liko kwenye mahakama ya kulirekebisha, itakuwa nimetoa hukumu. Labda niseme tu kwamba si vizuri pia kutoa matatizo ya ndani mapema hivyo na kuelezea matatizo. Mimi nimemwona Gift akiwa amehama Mwananchi, lakini matatizo aliyomfanya atoke kule kwenda huku, mwajiri wake wa zamani, hatuwezi kuiweka wazi. Haya ni mambo ya kiutumishi, lakini kama unataka faida unaweza kunitafuta, lakini sio kuipeleka public kiasi hicho. Yule ni ana right zake.
Try again, na mimi na maswali mengine mawili tu. Kwa hiyo tutegemee uamuzi wa kubaki ama kuondoka, japo najua ni asilimia chache sana kwa Masudi kubaki.
Unatoka mara baada ya saa zinavyozidi kwenda kwa siku ya leo kabla ya mechi jioni. Hiyo moja. Mbili, naamini kwamba kuna tetesi pia zinasema kwamba mlimwahidi kuwa kocha mkuu na ndio maana kuna figisu figisu zinatokea. Akiletwa kocha mkuu anatamani yeye awe pale juu.
Hilo sio kweli, kwa sababu toka amekuja yeye alikuwa assistant coach akiwa chini ya Mo. Na sisi tulimwambia wazi mapema, na mkataba wake unaonyesha ni assistant coach. Sisi tulimwambia mapema kwamba wewe ni kocha kijana, Simba ni kubwa, unahitaji kujifunza, kujua wapenzi, kujua timu inataka nini, kujua ligi ikoje. Kwa hiyo tunakuletea makocha hawa wakubwa ujifunze. Ukifanya vizuri huko mbele ya safari unaweza kufikia. Na hilo analijua wazi, wala halina shida, na ni mtu anaelewa kwamba yeye yuko chini ya nani. Basi wakati fulani matatizo hayo yanaweza kujitokeza hapa na pale kibinadamu.
Haya, natumai hapa wenzangu wameshiba.
Mimi bado nina swali moja.
Mwani eh?
Ujenzi wa uwanja Try Again, tumeona mambo yanaendelea vyema. Unawaambia nini wana Simba?
Greda.
Uwanja utakuwa tayari lini kwa matumizi ya klabu?
Makubaliano yetu na contractor nafikiri ndani ya miezi mitatu mpaka mitatu na nusu tumekamilisha ujenzi ule, kwa sababu tunataka kufanya kitu ambacho hatutajutia. Na mimi nataka niondoke nimeacha zawadi kwa wana Msimbazi. Kwa hiyo kwenye upande huo ndani ya miezi mitatu, mitatu na nusu, ikizidi sana minne, tutakuwa tumeacha kitu bora kabisa.
Haya, mimi nafikiri mmeshiba.
Asante sana.
Haya, asante sana Try Again.
Umetushibisha.
Najua unaendelea kutufuatilia na najua wewe ni mdau mkubwa sana.
Mimi kurasa ni sehemu ya macho yangu, kwa hiyo naendelea kupata kurasa hapa.
Asante sana. Asante Try Again. Nakutakia kila la heri katika mechi yako ya jioni leo.
Amekuwa mpole sana, sina hakika ni nini kimemsibu.
Nani? Jabiri.
Nikawa mpole.
Nani kama mpole Try Again?
Nani kama mpole?
Itakuwa Jabiri.
Itakuwa Jabiri. Asante sana Try Again. Itakuwa Jabiri.
Jabiri leo amekuwa mpole sana, sina hakika nini kimemsibu.
Jabiri alivyosikia Masudi out, hii amepata kama short kidogo.
Jabiri. Jabiri.
Hapana, nakusupport ukimfukuza.
Jabiri.
Nakusupport ukimfukuza.
Nawashukuru sana.
Unajua, ngoja kwanza namshukuru sana.
Asante.
Unajua ni kiongozi ambaye amekuwa honest na nachompendea huyu jamaa, yani yeye ni mwazi, yuko positive.
Positive, yes. Yes, straight.
Na siku ile ametupiga dongo sana hapa Jumapili.
Na kinani anavyoondoka hivi mimi Simba mimi kama vile staki.
Mechi
Jumapili alikasirika. Nyinyi waandishi wa habari mlisema
hakukasirika,
washabiki wa Simba wanunui magazeti.
Sasa akanitumia message akaniambia mashabiki wa Simba wako kidigitali. Wametoka kabisa kwenye analojia. Nilicheka bahati mbaya nani message yake nilisoma baada ya kumaliza kipindi, lakini alinijibu. Mimi huwa napenda kwa sababu tunakuwa naye kama yupo ndani ya kurasa, kwa sababu tunachojadili kama kina mashiko kama kina anatueleza.
Wiki Mwani na new habari na new habari kwenye magazeti yenu ya michezo mna vichwa vya habari vingi vyenye utata. Nimeona hii habari hapa na nimeona ni share kwa sababu moja ya sababu ya kuona watazamaji waione ni kwamba najua sasa hivi Watanzania wengi tunaopenda soka na tunaofuatilia nchi yetu, kuna swala letu la msingi. Mimi nasema ni swala la msingi kidogo, inabidi watu watuache. Mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Cape Verde uwanja wa Taifa.
Kwanza kuna 12.
Unaona? 12, 12. Naona sasa hapa gazeti limekosea.
Kesho kutwa Dreamliner inaondoka.
Ya tarehe 12. Tarehe 12 tunacheza sisi, tunaanza hapa.
Kule.
Tunaanzia
Kule.
Kule.
Sasa hiyo tarehe 10, tarehe 16. Naona umesema kichwa cha habari, maana kichwa cha habari kikubwa umesema Zahera, umeweka doti mbili, umesema ole wao. Lakini ukiachana na hii habari sasa umekuja na kitu kimoja hapa chini ambacho ndo nimekiona hiki nije na kwenu kwamba aishukia TFF mkato asema haijamtendea haki ya Munike. Vipi hii habari?
Ukisoma hii story ya Ole Wao, kwanza hapa tuna story mbili tofauti ndani ya story moja.
Sawa ni
Ya kwanza ni Ole Wao ambayo hayupo sasa hivi. Kwa hiyo amesema ole wao wachezaji ambao hawatafika mazoezini katika kipindi hichi, yeye hayupo, sababu nafikiri unajua Zahera anavyotaka kuijenga timu yake sasa, na amemwachia program Noel Mwandila ambaye atakuwa anaendelea nayo wakati yeye akiwa na majukumu ya timu ya taifa, timu yake ya taifa ya Kongo.
Akirudi.
Sasa akasema ole wao kwa wale ambao hawatafika mazoezini, lakini pia yes, Na hata mechi zinazofuata, kwa sababu bado Yanga anaiona haiko sawa.
Hawatafika mazoezi kuelekea mechi hii ya kesho.
Kwa hiyo bado anataka wachezaji wake waende kupata zile program waweze kuimarika zaidi kwa ajili ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini vile vile kuna story kwa ndani yake pia, hiyo hiyo story ameshikia TFF anasema haijatendea haki, Amunike. Tunaweza tukaenda kidogo. Kipo hapa kipande nimekiona. Anasema anaondoka lakini nimeacha program
Kocha huyu alieleza kuwa anafahamu ratiba ngumu ya michezo iliyopo mbele yao na baadhi ya wachezaji wapo timu ya taifa.
ngumu ya michezo.
Hivyo lazima waliopo wazingatie kile kinachoelekezwa na mwalimu. Hicho ndo ambacho ulikuwa unakizungumzia wewe. Nilikuwa nataka kuona kuhusu hili swala la timu ya taifa.
Ndio na mimi nilikuwa nalitafuta liko huko.
Wakati Mwani tuna dakika chache zimesalia kipindi kiweze kukamilika.
Naona ndio maana nilikuja kwako. Naona kama hii habari ukuzungumza, kwa nini anazungumzia hawakumtendea haki.
Lakini pia
Lakini mi labda nilikuwa nafikiria labda kama pengine wameisahau, lakini pengine yule kama kocha yuko Kongo kule, mchezaji anaona kwamba kuna kaumuhimu kama wachezaji kuwa pamoja na national team kwa muda mrefu au kwa kipindi iko iko, lakini wakae bila kuingiliwa na hizi ratiba za ligi na nini vitu kama hivyo. Pengine labda ndo alikuwa anaelezea kuhusiana na Amunike.
Na ninafikiri hasa hii ya juzi iliyozungumzwa kwamba wachezaji watakuwa wanakuwepo katika national team,
Pamoja mimi sikuwahi kuisikia hiyo popote. Nyinyi walili mmewahi kuisikia hiyo?
Mimi nafikiri labda tu hakuwahi kusikia
hatukuwahi, na imeleta kidogo maneno, watu wana discuss, wanakuambia mtu atatumikiaje mabwana wawili kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo sasa wachezaji wa Simba waliokuwa national team kama kwa hiyo leo wanatoka leo.
Leo wanatoka wanakuja kwenye klabu wanacheza, alafu timu ya taifa ikiendelea, wakimaliza mechi wanarudi kwenye majukumu ya nani.
wanatoka
Mimi naona hapa kuna confusion.
Yeye mwenyewe Amunike alikuwa ni ndo idea yake straight mwenyewe au mtu alitokea kusema
Sidhani kama ni idea ya Amunike.
Mimi nafikiri tu ni lile swala lile ligi ilivyokuwa inaanza, wanasema lazima tufuate ratiba, hakutakuwa na hiki na hiki sijui nini, ndo vitu kama hivi.
Mimi
Lakini kitu ambacho nahisi ni makosa sana, kwa sababu leo hii mchezaji ananolewa kule na kocha wa timu ya taifa, kesho anaenda kunolewa na
pamoja
Na
Patrick, kesho kutwa yake anarudi national team, hata unamchanganya mchezaji. Unakuta hata siku, ndio maana kuna kuwaga na preparations.
Na nafikiri ni interval ya wiki moja ambayo Abdul Mkeyenge alieleza vizuri kwenye makala zake. Hii interval ya wiki moja tungeweza kuitumia vizuri kuijenga timu ika concentrate na kitu kimoja kuliko kusema
Mimi niliuliza kidogo kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri mwana aliniona kwamba hii mmeshawahi kuisikia. Niliwauliza watu kwenye hii mmeshawahi kuisikia? Maana sijawahi kuisikia mimi kufuatilia kwangu michezo kwamba wachezaji sio wanatoka wanakuja kucheza ligi, wanatoka wanarudi kambini.
Hii ni
Alafu
Nimeshangaa sana.
mpya.
kuna risks kubwa nyingi ambazo zinatokea hapo. Mchezaji anaporudi sasa kuja kucheza ligi, anaweza kupata injury. Utamchukua tena mchezaji tena mwingine uende kumwandaa kule.
no.
Na kocha anakuwa tayari kashaandaa programu yake.
Inakuwa
This is very kweli ni
Sasa kama mnavyosema lakini na nyinyi hamjatutendea haki sisi wasomaji wenu. Na kwa kweli mimi naomba muende mkatutendee haki. Mmemuuliza vizuri kocha, msiogope kumuuliza Amunike. Najua mkiwauliza viongozi wa shirikisho mnaweza mkaonekana nyinyi wapinga maendeleo, wapinga timu ya taifa siende AFCON. Hebu muulizeni kocha anaionaje hii program, kwa sababu Amunike tunamjua, ameshawahi kuwa Super Eagles kama kocha msaidizi, amewahi kufundisha vilabu. Hii programu ni yeye ameipendekeza na anaionaje?
okay, nafikiri huo ni mjadala tutaangalia wiki ijayo.
Lakini naomba kitu kingine. Naomba walili mkija wiki ijayo, kuna habari mimi naomba, na angekuwepo Ezekiel ningemuomba sana. Mimi nakumbuka toka utawala wa Tenga. Sikumbuki utawala vizuri wa Malinzi. Tenga alikuwa anajitahidi sana kumaliza mgogoro wa ZFA Zanzibar kusudi mpira uchezwe na maendeleo yapatikane ya soka Zanzibar. Hapa na gazeti naona tena TFF wameunda kamati nyingine ya watu 10 kurekebisha na kusimamia katiba ya Zanzibar ya ZFA, ya chama cha soka cha Zanzibar, ili kwenda hadi kwenye uchaguzi. Mimi nakumbuka haya mambo kama yalifanyika kwa Tenga, ina maana bado mgogoro umeendelea Zanzibar wa soka. Mwani, naona na wewe ndio umeandika Mwani, ameandika Ibrahimu Makame.
Ya, ndo,
Nafikiri Mwani, naomba hebu wiki ijayo utuletee kidogo angalau peji nzima.
kwamba unajua kwamba sasa hivi ZFA viongozi hawapo, kuna kamati maalum ambayo inasimamia zile nani.
Mtuelezee kiini cha matatizo ya ZFA.
Kwa hiyo migogoro katika hivi vyama vya soka ipo, na hasa Zanzibar, na nafikiri kumekuwa wakati wote kumekuwa kuna migogoro. Kwa hiyo hivi vitu ni wanavisolve, wanajaribu kuvisolve na TFF inajaribu kuingiza mkono wake kuweka hali ya Zanzibar vizuri. Na nafikiri pia hizi ndio maana sababu ya Zanzibar labda unaweza ikawa inanyimwa wanachama.
na viongozi waliokuwepo
Yeah, kwa sababu ni migogoro mingi.
Zanzibar hawakuwa na matatizo ya kimgogoro ya uongozi. Wameingia kwenye matatizo ya kimfumo. Wameongeza wachezaji umri, wametoka, wamelazimishwa kujiuzuru, wamedanganya, wakajiuzuru. Unajua, kwa hiyo imekuwa hivyo. Lakini katika kumalizia tu nani, kuna makala kwenye gazeti la Bingwa hapa la leo.
Aha.
Ukurasa wa 4 imeandikwa na mwandishi Hussein Omari. Amunike ukishangaa ya Musa utaona ya Stars. Nafikiri makala wasomaji wakisoma wanaweza wakapata kile ambacho tulikuwa tunakijadili hapa kwamba nini hizo drama, hizo dilema zinazotokea huku na huku ya.
Kwa sababu wanaposema Lastic nafikiri ni muhimu sana. Hata Boniface Wambura nafikiri anapaswa kurudishiwa maneno yake wakati kabla ligi haijaanza anahojiwa na leo kinachofanyika.
Kwamba hakuna mabadiliko.
Alisema kabisa kwamba tunataka kuhakikisha ratiba hazitaingiliana. Yaani kama kuna mapumziko, kuna mapumziko yote ya timu ya taifa, itakuwepo timu ya taifa, kama kuna klabu yetu inacheza mashindano ya kimataifa, lakini tumeshangaa jambo hili limerudi tena.
Yaani ni nchi ya ajabu Tanzania, tunaweza kuweka wiki nzima ya mapumziko Yanga na Simba wakafanya mazoezi kujiandaa na pambano lao, tunashindwa kuweka wiki nzima kwa ajili ya national team.
Lakini national team.
Ni mambo vitu vya ajabu sana.
Mimi nawaambiaga hata hivi vilabu vidogo hivi ambavyo wanaambiwaga au nyinyi endeleeni kucheza ligi kwa sababu nyinyi hamna wachezaji. Mimi nawaambiaga gomeni. Sio sawa, kwa sababu hii inaweza kukupangieni nyinyi matokeo.
Ni kweli?
Uko mbele ya safari kwamba watu wanakuja kuangalia tu, huyu ana mechi moja, hii ana kipolo.
Ni kweli. Sema ushauri wako huwa mzuri lakini hawautekelezi kwa sababu wewe ni nani?
Naambia
Huna sauti.
Jamani, asanteni, tunaomba muda umekwisha, tukutane wiki ijayo katika kurasa.
no, lakini sasa ile ni upangaji wa matokeo.
Sawa bwana Jabiri, sawa.
Mnaambiwa mcheze mechi.
Sawa Jabiri, tuliza munkari.
Wewe Philip.
Tageni amekwambia umekuwa mpole leo mara saa hizi. Asante sana, nashukuru kwa kurasa za mwisho kwa siku ya leo. Tukutane Jumamosi ijayo, Mungu akipenda.